مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل
Mimi jina langu Samia Muhamadi, naishi na Bwana Makame Pandu, nakaa Bumbwini Mafufuni. Nimebahatika watoto 10. Ndio maisha yetu magumu. Maisha yetu magumu.
Kazi yako ni ipi hasa Mama Samia?
Mimi kazi yangu kulima, nilime muhogo, mpunga, ndo kazi zangu. Mbahatika kama nalima jaika moja muhogo, nusu nauza, nusu napata kula na watoto. Ndio ninavyokuwa nikafanya. Ili nipate hela kupata tafuta fomu, vyakula, ndo tunafanya kama hivyo.
Na kwa watoto ambao tayari wameshaingia kwenye ndoa ambao umewazaa wewe mwenyewe, wanafanya kazi ya kuajiriwa au maisha yao yakoje?
Hawana kazi yoyote, maisha yetu ndio ya kukaa kitako, twende kuni, twende wapi, ndio hivyo hivyo. Hatuna mtoto hata mmoja alioajiriwa. Hatujabahatika kama hivyo.
Na umkazi wa hapa Bumbwini au umeolewa tu?
Mimi mkazi wa Bumbwini Mafufuni, baba na mama. Sote.
Na mzee Makame ambaye ni mume wako, ndo mume wa mwanzo ambaye umezaa na watoto hawa wote 10 au vipi?
Ndio mume wangu wa mwanzo, nimezaa na watoto wangu hao wote.
Hebu niambie maisha halisi unayoishi, tukimaanisha kwamba masuala ya chakula unapata vipi na mlo wako kwa siku unakuwa vipi?
Masuala ya chakula ndivyo hali yetu masikini, masuala ya chakula magumu. Siku tunapata kama kawaida, siku hatupati. Tunaweza kwenda kutwa mbioni tukabahatika kama hivyo nusu, tunapika tunawapa watoto, si wenyewe tukalala. Kuna siku wenyewe tukabahatika tunapika kama kawaida. Asubuhi tunapata viandazi kama kawaida yetu watu wa Bumbwini. Ifika mchana tunapika wengine kama ugali au sembe, jioni tunateremsha mchele. Kawaida watu wa Bumbwini kutwa mara tatu. Lakini kwa ukosefu kwa bahatika asubuhi, mchana hupikilia mpaka jioni, unapika mnakula na watoto mnalala. Ndio inavyokuwa.
Umesema kwamba unategemea sana kilimo. Kilimo unachokilima kinakidhi mahitaji na familia.
Hakikidhi kwa sababu inakuwa kama hivi jua kali, kushalima mpunga, jua kali unabahatika jua polo moja, polo moja haukidhi chochote. Na muhogo ndo hali kadhalika, ndo hivyo hivyo, hatupati chochote. Maisha yetu hali ngumu. Ngumu hasa. Yaona leo sina kitu, naweza kwenda kwa kaka yangu, leo nishashindwa, kanaweza kunigaia pesa au mchele kanao kananipa, tunakuja pika. Au kama vijirani wenyewe tunafahamina, leo sina chochote mie. Amenipika na kanatupa, tunakula na watoto. Tushawahi kulala na njaa, lakini watoto vile Mungu kajalia unavyowalea ndio wanavyokuwa vile vile. Ukishazoea leo wanakuwa hakuhangaishi sana. Alo mama vipi? Hatuna chakula leo, tulaleni, wanalala hivyo hivyo kiunyonge. Usiku kesha kucha tena tunafanya raha yoyote tupate japo maji ya moto na kiandazi japo kimoja tunadanganya basi.
Na mie Makame Pandu naishi Mafufuni, Bumbwini Mafufuni. Hali yangu kama jamii maskini, na na mke mmoja Bi Samia Muhamadi, na na watoto 10. Hali yangu mnyonge, sina kazi na nyumba sina. Mpaka hivi sasa maisha yangu magumu ya kutosha, na nataka msaada kwenu. Nataka msaada mnisaidie hali yangu kama je inavyoniona.
Na humu katika nyumba unaishi na watoto wangapi?
Humu naishi na watu, humu siweza naishi na watoto 7 humu. Maana wengine tushaolewa, wengine washaoa. Sasa hao waliobakia wengine wanasoma. Lakini wote wote nimezaa watoto 10. Na mjukuu. Huyu alikuwa hapa mjukuu wangu yule. Na wana wengine analala humu wajukuu zangu. Watoto 7 naishi nao mwenyewe tu 7. Makazi ndo hayo, tiza nyumba ya makuti juu. Basi kwa hivyo naomba serikali inisaidie hali yangu mnyonge, posho kwa tabu. Inaweza kukaa kutwa mtu hajapata chochote. Sasa naomba msaada.
Na katika upande wa chakula, wewe kama baba kwa siku mnapata milo mingapi?
Kwa siku, iko siku tunapata mlo mmoja tu, siku nyingine hatupati chochote, lama saa 3 ya usiku. Hatupati chai, hatupati chakula cha mchana mpaka usiku tunakula, lakini hakika au hakika hasa mlo mmoja tunapata. Hiyo chai bahati nasibu unapata kupata ya asubuhi, lakini kutwa tunashinda na njaa.
Na kwa wale wanafunzi, watoto ambao wanasoma ni wanafunzi, wamekuwa na mahitaji mbalimbali ya uniform, madaftari, viatu, unakidhi vipi mahitaji ya hawa watoto?
Watoto kusema kweli wanashinda hata hizo uniform sina pa kuzipata. Wanakuwa hawana uniform, maana sina kazi, sasa sina pa kuzipata uniform.
Kutafuta riziki hapa na pale, kuna mtu yote ambaye anawasaidia
Kwa kulima
kukuletea chochote eti?
hakuna, labda watoto waende kazini kwao kwa jioni shilingi 100, 1000, 2000, maana na wana ulezi wao wao walikuwa washajitegemea. Basi kwa hivyo hali kama yeye.
Unaambia nini Watanzania na Wazanzibari kwa ujumla katika kukusaidia we mzee Makame ambaye una familia kubwa ya watoto wanane ambao unaishi nao, saba ambao na watoto wako wa kuwazaa na mmoja ambaye ni mjukuu, lakini makazi yako yanaonekana hayako vizuri. Unaambia nini Watanzania?
Nawaambia Watanzania wenzangu kwamba hali yangu kama yeye, mnisaidie, wakula anojaliwa kunisaidia anisaidie. Watanzania wenzangu kwa jumla, mie hali yangu mbaya, mie familia yangu kusema kweli siiwezi. Siiwezi na ni lazimu.
Kwa jina naitwa Mahmoud Makame Pandu, mkazi wa Bumbwini. Nikiwa kama mwanafunzi naomba msaada, maana kwa sababu nikienda skuli sipati, sina raha kwa sababu nyumba sie ni maskini, baba yetu maskini, pia vile ni mgonjwa, na pia vile vile tukienda skuli tunakuwa tuna mawazo sana tukifikiria wazazi wetu, na vile vile tunapofika skuli tunakuwa hatuna raha ya kwa sababu wazazi wetu kila tukafikiria wanatuambia kwamba tujitahidi kusoma ili tujiendeleze kimanini kimasomo zaidi. Kwa hiyo naomba msaada ili kutusaidia ndani ya familia yetu. Lengo langu ni kujitahidi kusoma ili niwasaidie wazazi wangu,
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.